In kuntum sadiqin, ikiwa Muhammad ndiyo aliyeitunga, basi nanyi vile vile tungeni, tungeni walau sura moja yenye mfano wa Qur'ani tukufu, na muwaite wale mnaoweza kuwaita kinyume cha Allah, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Katika Sura Tur, Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, basi kama sura 10 zinawashinda na sura moja imewashinda, leteni hadithi moja tu, simulizi moja tu yenye kufanana na Qur'ani tukufu. Allah anasema falyatu bihadithin mithlihi in kanu sadiqin, basi walete hadithi moja, simulizi moja yenye mfano sawa na Qur'an ikiwa wao ni wa kweli kabisa. Naam, walaqad akkada albari subhanahu jalla jalaluhu wa azama sultanuhu. Allah subhanahu wa ta'ala amewasisitiza, akahimiza, akada lana bal wa akada lahum annahum la walan yastati'u an ya'tu bimithli hadha alquran. Katika Suratul Isra Allah sasa ndio anamaliza kabisa mgogoro, anawaambia nimekwambieni, leteni sura 10 tu yenye mfano wa Qur'ani mkachemsha. Nikakwambieni leteni sura moja tu yenye kufanana na Qur'ani mkachemsha. Nikakwambieni leteni hadithi moja tu, simulizi moja tu yenye kufanana na Qur'an mkachemsha. Sasa ninatoa ofa, binadamu na majini wote mkutane live bila ya chenga, kaeni meza moja, musapotiane, musaidiane, mfanye kila ya aina ya utundu wenu, ili mradi muweze kuniletea mfano kama wa maneno yangu. Subhanallah. Haya yote Muislamu wa sasa hayajui, haya yote Muislamu wa sasa hayajui kabisa. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijakupeni hii aya iliyosema ketini, kaeni meza moja, binadamu na majini kwa ujumla, njoo sasa nikupe aya nambari 23, 24 katika Suratul Baqara. Angalieni Allah anavyowaambia waja wake ya kuwa kama mmeshindwa basi kamwe mtashindwa na hamtoweza kuleta chenye mfano wa maneno yangu. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min duni llahi in kuntum sadiqin. Sema ewe Muhammad, ikiwa mna mashaka na haya tuliyoyateremsha juu ya mja wetu, basi leteni sura moja tu yenye mfano sawa na Qur'an na waiteni mashahidi wenu mnaoweza kuwaita kinyume cha Allah ikiwa nyinyi ni wa kweli. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawakatisha tamaa kabisa, akawakatisha tamaa kabisa, akawaambia fa in lam tafalu, ikiwa hamtoweza, ikiwa hamtofanya hivyo, walan tafalu, walan tafalu, kamwe milele hamtoweza kufanya kitu kama hicho, bimaana hamwezi kuleta mfano sawa na wa Qur'ani tukufu. Fattaqu an-nara allati waquduha an-nasu wal-hijara uiddat lilkafirin, basi ogopeni moto ambao kuni zake ni watu na mawe na imeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Ikhwata al-islami wal-iman, ahbaba rasulillah, ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Qur'an, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, msikilize mmoja ya wasemaji namna anavyoisifia Qur'an, akasema Allahu akbar, inna dina Muhammadin.
Wa kitabahu aqwa wa aqwa muqila la tadhkuru alkutuba as-sawalifa indahu talaa as-sabahu talaa as-sabahu faatfi'u alqindila. Allahu akbar, Allah ni mkubwa. Inna dina Muhammadin, hakika ya dini ya Muhammad, wa kitabahu, na kitabu cha Muhammad Qurani tukufu, aqwa wa aqwa muqila, ina nguvu zaidi. Qurani ina nguvu zaidi na ina kauli thabiti zaidi. La tadhkuru alkutuba sawalifa indahu, msijaribu msithubutu kutaja vitabu vilivyopita mbele ya Qurani, vitabu vilivyopita mbele ya Qurani. Kwa Kiswahili cha sasa ni cha mtoto mbele ya Qurani. Talaa sabahu faatfiu lqindila. Anasema mshairi huyu, tofauti baina ya Quran na vitabu vilivyopita ni sawa na tofauti ya mwangaza wa jua na mwangaza wa kibatari. Usiku umeme ukikatika, mshumaa utakuangazia, kibatari kitakuangazia, simu yako kitochi kitakusaidia. Lakini washa kitochi chako kwenye kiza totoro, kwenye kiza kinene chumbani kwako, kisha kila masaa yanaposogea, asubuhi inapoingia, mwangaza wa jua unafunika mwangaza wa kibatari chako, mshumaa wako na hata tochi ya simu yako. Washa kibatari usiku kijijini, unaona chumba kichote, lakini kila kunapokucha, jua linapochomoza, utadhani kibatari hakijawashwa. Kibatari kipo na kinawaka, lakini mwangaza mkubwa wa jua umekuja kufunika mwangaza wa kibatari. Nini maana yake? Maana yake nuru ya Qur'an ilipokuja imekuja kufunika nuru ya vitabu vyote vilivyopita. Katika Suratul Isra aya nambari 84, Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia majini na binadamu kwa ujumla wakutane, watengeneze bunge, agenda kuu, namna gani tunaweza tukaichakachua ummatu Muhammad, tukawaletea sura, aya, kitabu chenye mfano wa kitabu chao Qur'ani tukufu. Sikiliza Allah namna sasa anavyowashushua binadamu na majini, namna anavyoumbua binadamu na majini, namna anavyojigamba kweli kweli mbele yao binadamu na majini, na namna anavyowathibitishia ya kuwa mmechemsha, mtachemsha, hamkiwezi kitabu changu. Kipi alichokisema na kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri na ni sura gani na ni aya nambari gani? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul. وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، يا أمة القرآن، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا دائما وأبدا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، وأن يجعلنا من أهل القرآن، وأن يجعلنا من أهل القرآن حقا ومن أهله ومن خاصته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, Wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, enyi watu wa Quran, enyi wapenzi wa Quran, popote pale mlipo duniani, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Na Mungu Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na sote atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye Allah ni muweza juu ya kila kitu. Lakini namuomba Allah kwa utukufu wake, kwa rahma zake na baraka zake, na ninamuomba kwa kutawassal kupitia kitabu chake, sote atujalie tuwe watu wa Qur'an, familia zetu ziwe familia za Qur'an. Namuomba Allah atusaidie tuweze kuhifadhi Qur'an na tuweze kuhifadhisha Qur'an watoto wetu na vizazi vyetu. Namuomba Allah nyumba zetu ziwe nyumba ya Qur'an kwa 100%. Tuseme amin. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul la in ijtama'at al-insu wal-jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Sema ewe Muhammad, lau kama watakusanyika, lau kama watakutana majini na binadamu wakakaa meza moja, wakaonana live bila ya chenga, ajenda yao kubwa, sera yao kubwa, target yao kubwa, namna gani wanaweza kuleta mfano mdogo sawa na Qur'ani tukufu? Allah anawaambia hawatoweza kufanya hivyo, hawatoweza kuleta mfano sawa na wa Qur'ani tukufu hata wakisaidiana wao kwa wao. Binadamu na majini waungane, wasaidiane kila ya aina ya mbinu, kila ya aina ya akili, ili waweze kuleta mfano sawa na Qur'an. Hawatoweza kuleta kabisa kabisa. Subhanallah. Wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wa innahu lakitabun aziz, na hakika yake ni kitabu chenye utukufu. La yatihi albatilu min bayni yadayhi, batil ikitaka kuingia Qur'an mbeleni haiwezi kuingia Qur'an, wala min khalfi, batil ikizunguka Qur'an iingilie nyuma haitoweza. Tanzilun min hakimin hamid, ni kitabu kilichoteremshwa na Allah jalla fi ula. Ndugu zangu Waislamu, nataka nihitimishe khutba yangu kwa kusema ya kuwa wanawachuoni wa Kiislamu wanasema, yakulu ahlul ilm innaka mahma a'taita wa a'taita awladaka ad-dunya kullaha wa ma fiha fa innahum sayafirruna minka yawma al-qiyamah. Mahma a'taitahum wa mahma dalla'tahum wa mahma amilta lahum wa amilta lahum, mtoto wako, watoto wako, hata uwape nini hapa duniani, ukawasomesha international school, umnunulie gari ya kifahari, mpe dunia na vilivyomo ndani yake, mwendekeze kupita kiasi, mpe anachokitaka mtoto wako, hata umfanyie nini hapa duniani, akhera lazima akusaliti.
An yafirra minka fasayafirru ilayk. Subhanallah, ni kitu kimoja tu utakapompa mtoto wako, badala ya kukukimbia, badala ya kuingia mitini siku ya Kiyama, badala ya kukukimbia atakukimbilia ili aweze kukuvisha taji, ili aweze kushuhudia unapopewa tuzo ya Qur'ani ndani ya uwanja wa Kiyama. Naam, man hafidha alqur'ana ulbisa walidahu tajan aqallu yaqutihi khairun min ad-dunya wa ma fiha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema atakayehifadhi Qur'ani wazazi wake wataitwa mbele ya umma siku ya Kiyama, watapewa tuzo, watavalishwa taji kichwani chenye thamani, taji ambayo kile kidogo katika vile vyenye thamani katika matirio yake ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Yani kiduchu katika vitu vyake vyenye thamani ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Faya ayuha alqari bihi mutamassika mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hanian marian walidaka alayhima malabisu anwarin min attaji walhuna. Hivi ndivyo anavyosema mwanachuoni katika ubeti wake wa Shatibiya kwamba hanian marian walidaka alayhima malabisu anwarin min attaji walhula fama dhannuka binnajli inda jazaihi ulaika ahlu llahi wassafwatu lmala. Ndugu yangu, ukitaka mtoto wako akufae siku ya Kiyama, akusaidie siku ya Kiyama, kitu pekee ambacho unatakiwa umpe ni Quran. Hakikisha unampeleka madrasa yenye kuhifadhisha Quran na sio madrasa ya mchezo mchezo. Mtoto wako atakapohifadhi Quran atakuwa lola wako, wakili wako, mtetezi wako, na atahudhuria sherehe ndogo ya wewe kupewa tuzo ya taji katika kichwa chako. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nitumie fursa hii niwaalike Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla. Waswahili wanasema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika, ambayo mwaka huu insha Arrahman alladhi allama alquran yatakuwa fi dauriha athani wal ishirin, mashindano ya 22 mwaka huu yapo, na insha Arrahman safari hii tutaanza mapema mara baada ya kumaliza kuswali swala la alfajiri. Majaji washiriki wataswalia uwanjani safari hii, kwa sababu baada ya sisi kumaliza mashindano kuna mechi ya mpira ambayo sisi kama Waislamu tumeheshimishwa, tumepewa heshima, tumepewa thamani. Kulikuwa na sintofahamu ya hapa na pale, minong'ono mitaani, migongano baina ya ratiba ya Simba na mashindano ya Qur'an. Alhamdulillah, serikali yetu kupitia wizara na watu wa TFF na watu wa Simba wenyewe tumeketi meza moja, tukakubaliana kwa sauti moja, yote mawili yafanyike kwa wakati mmoja.